Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Kwa sababu ya mambo aliyoyafanya akiwa mtoto, ameacha damage. Kuna vitu ambavyo wazazi mnafanya kwa watoto vinaacha alama mbaya. Ndio maana leo hii kuna wazazi wako kijijini, kuna watu wengine mko hapa mjini, huna kiu wala shauku ya kwenda kwa babako wala kwa mamako. Umemaliza miaka 10 hapa mjini, husikii hamu wala shauku ya kwenda kwenu, kwa sababu ya yale ambayo wazazi walikufanyia. There is no attachment, hawajaacha attachment yoyote kwa sababu ya ukali. Kwa hiyo wazazi tusio wakali kupitiliza kiasi kwamba tukaacha alama mbaya katika maisha ya watoto. Na hapa nimeandika baadhi ya athari zinazowakumba watoto wanaolelewa kwa mabavu. Kwa mfano, kama wewe ni mzazi mkali, unawalea watoto wako kimabavu, ni athari gani za kisaikolojia ambazo watoto wako wanaweza wakazipata kuanzia sasa mpaka utu uzima wao na wao wakija kuwa watu wazima? Ya kwanza, kutakuwa na tatizo la kujiamini kuanzia shuleni mpaka kazini. Watoto wanaolelewa kimabavu hawawezi kujiamini. Hata akisimama mbele ya watu utaona tofauti, hawezi kuwaangalia watu, hawezi kuperform. Ukimwambia kama ulivyokuwa unafanya hapa, panda jukwani wewe utafanya hivi, anakataa. Mimi hapana, hapana, hapana. Mimi siwezi kuigiza, mimi siwezi kuimba, mimi siwezi kufanya nini, mimi siwezi kuongea. Unasababisha internal damage kiasi kwamba mtoto mwenyewe hawezi kujiamini. Hata ukimpa hesabu anasema mimi siwezi kufaulu. Ukimpa masomo, mimi siwezi kuwa mtu wa kwanza, mimi siwezi kufanikiwa. Tayari hiyo ilisababishwa na mzazi. Na athari ya pili, kutakuwa na tatizo la kutokuwaamini wengine kuanzia utoto wake mpaka atakapokuja kuwa mtu mzima. Ndio maana leo kuna mabosi kazini, kila kitu anafanya mwenyewe. Kama ni sijui speaker anakuja kukagua mwenyewe. Kama ni soda anakuja kukagua mwenyewe. Kama nini, yani hawezi kutuma mtu akaamini kwamba ninaweza kudelegate hii kitu na ikafanyika. Kwa hiyo wazazi wa mabavu utasababisha mtoto atakapokuja kuwa mzima, mtu mzima, hawezi kumwamini mke wake, hawezi kumwamini mtoto wake, hawezi kuamini wafanyakazi wake. Yani atakuwa na mashaka. Wakati mwingine nilikuwa nafanya kazi nikaona mume amekuja na mke, mke ndo anahitaji counseling, lakini mume kaja naye mpaka mlangoni, anamsindikiza mpaka mlangoni. Hawezi kumwamini kwamba anaweza akatoka. Yani mke akitaka kwenda kazini inabidi mume ampeleke, akitaka kwenda sokoni inabidi mume ampeleke. Yani hawezi kumwamini. Sasa yule mama analia, ana shida, kwa nini mimi naishi kama mfungwa? Nilipokuja kufuatilia kwa yule mwanaume, ni malezi ya mabavu yamemwathiri toka akiwa mdogo mpaka sasa. Lakini athari nyingine, wakati mwingine watoto waliolelewa katika mabavu na wao pia wanakuwa wakali. Kwa hiyo ukali wa babako, ukali wa mama utamfanya mtoto ndivyo atakavyokuwa na yeye atakavyokuja kuwa mtu mzima. Atawalea watoto wake kimabavu, atalea jamii yake kimabavu, kwa sababu hayo ndio malezi aliyoyapokea. You cannot give what you have not received. You can only give what you have received. Kama mtoto alipokea malezi mabovu, usitarajie atakuja kuwa mzazi bora. Kama mtoto alipokea malezi mazuri, utarajie atakuwa bora. Sisi kwenye psychology tunasema ukitaka kujua mwanao atakuja kuwaje akija kuwa mtu mzima, usipate shida ya kusema ngoja niombe Mungu atamsaidia. Jiangalie wewe ulivyo sasa hivi, zidisha mara 10. That is the principle. Ukitaka kujua mwanao atakuja kuwaje akiolewa, atakuja kuwaje akioa, angalia ndoa yako wewe ya sasa, alafu zidisha mara 10. Kama wewe ni mwanamke unataka kujua mwanao, binti yako atakuja kuwaje kwa mumewe, jiangalie wewe ulivyo. Kama wewe una kiburi, unamjibu kiburi mume wako, basi chukua hicho kiburi, zidisha mara 10, ndio itakavyokuwa mwanao na mume wake. Kama wewe ni mdokozi, chukua huo udokozi, zidisha mara 10, ndio utakavyokuja kuwa mwanao. Kama wewe una mchepuko, mtu wa mchepuko, chukua hiyo michepuko, zidisha mara 10, ndivyo atakavyokuja kuwa mwanao. Na athari nyingine ya mabavu, watoto wanakuwa na hali ya ukorofi wanapokuwa nje. Anapokuwa nyumbani anakuwa mpole, akiwa nje anakuwa na mambo mabaya ambayo ukiambiwa wewe unakataa kabisa. Kwa hiyo kuna mambo mengi, lakini mabavu, hizo ni baadhi ya tabia za wazazi ambao ni wakali, wanawalea watoto wao kimabavu. Aina ya pili ya malezi tunaita malezi ya kuruhusu au permissive Parenting. Na kwa bahati mbaya sana dunia ya sasa hivi Watanzania wengi, wazazi wengi wa modern parents wako kwenye hili kundi. Na ni kundi baya, ni moja ya kundi ambalo ni haribifu la maisha ya watoto. Parenting, permissive parenting. Haya ni malezi ya kuruhusu, au malezi ya kuruhusu ni malezi ambayo unampa mtoto uhuru uliozidi mipaka. Wazazi wengi wa sasa hivi wanadhani ni upendo, lakini sio upendo, ni kuharibu maisha ya mtoto ya sasa na hata atakapokuja kuwa mtu mzima. Watoto hawawekewi mipaka. Ukitaka kujua maisha ya mtoto ni kama michongoma. Mchongoma, ili uweze kuwa mchongoma ukakaa ukapendeza, kuna kitu kinaitwa pruning. Kila baada ya muda kuna majani yanaongezeka, lazima uyakatekate, uyapruni, uyatoe, ndio inakaa katika shape. Mchongoma ambao haufanyiwi pruning, unajiotea otea tu wenyewe, baadaye utakuwa sio mchongoma tena, utakuwa ni mti. Utakuta umeshakuwa mtu mpaka juu kabisa, kwa sababu haukuwa unafanyiwa pruning. Maisha ya watoto yanahitaji pruning. Wazazi wa leo wanawalea watoto wao katika mfumo wa kuwadekeza. Watoto wanapewa kila wanachokooa. Mtoto atakiwi apewe kila anachokitaka. Mtoto anatakiwa apewe anachokihitaji. Kuna tofauti ya kupewa unachokitaka na kupewa unachokihitaji. Wazazi wengi wa permissive parenting, malezi ya kuruhusu au malezi ya kudekeza, wanawadekeza watoto, wanawalea kama mayai. Tuliona kwenye igizo hapa, mtoto anapewa gari aende kwenye sherehe, baba anadhani ni upendo. That's not love. Kuna wazazi hapa Mungu amewabariki na magari, watoto wadogo miaka 14 umeanza kumfundisha gari. Mtoto ana miaka 13 unamfundisha gari. Mtoto ana miaka 15 unamfundisha gari. We unaona ni ujanja, kumbe unamuua mwenyewe kwa mikono yako. Mimi namfahamu mzazi mmoja kanisani kwangu, katoto kadogo kalikuwa kama darasa la 4, darasa la 5, amekafundisha gari. Siku ya Jumapili kakaiba gari mchana tu saa 8, kampakia na mwenzake, wakawa wanaenda huko Tegeta. Kwenye ile njia, lile daraja la Kawe pale, bondeni pale. Wamewasha mziki mkubwa, wanaweka spidi, lile gari likayumba, lilipanda. Wakati huo daraja lilikuwa halijajengwa vizuri, liliporomokea mule darajani. Alafu yule mtoto aliyekuwa anaendesha alitoka pale mahututi kwenda Muhimbili ICU, na alitoka ICU kwenda kaburini. Is that what you want? Una haraka gani? Unamfundisha mtoto hajafikisha miaka 18. Hilo gari kama hajafikisha miaka 18 ataliendeshea wapi? Sheria za Magufuli zinataka mtoto au mwanadamu aendeshe gari akifikisha miaka 18. Wewe unampenda mtoto, mtoto mdogo unamfundisha gari. Kumua, inaitwa permissive parenting, malezi ya kudekeza. Simu za mkononi. Moja ya kitu ambacho wazazi mtakuja kujuta siku za usoni ni kuwapa watoto wenu wadogo simu. Nilienda kufanya huduma ya counseling mahali fulani, shule moja. Nikakutana na mtoto wa darasa la 4, ananiambia ana simu yake ya mkononi. Mtoto wa darasa la 3 ana simu ya mkononi. Mtoto wa darasa la 5 ana simu ya mkononi. Jamani niwaambie, simu kama ulikuwa hujui, nataka ushike hii kanuni. Simu ni kisu. Simu ni kisu kabisa. Yaani simu kwa mtoto mdogo ni kisu. Kwa sababu dunia sasa hivi ukiwa na simu, simu ina kila kitu. Ukigoogle tu pale, nataka wanadamu wanaofanya tendo la ndoa, wanakuja pale. Nataka wanyama, watu wanaofanya tendo la ndoa, wanyama na wanadamu, iko kwenye simu pale. Ukimpa mwanao simu na ni mtoto mdogo, hujampenda, umemuua. Umeua maadili yake. Atashika ngono. Na sisi kwenye psychology tunasema wanaoangalia ngono huwa wanapata ile inaitwa pornography addiction, ambayo ukipata pornography addiction baadaye zile picha za ngono, mishipa ya fahamu itakinai zile picha, itakuwa haitaki tena hizo picha. Kwa hiyo unakuta ile mishipa ya fahamu ikishakinai inakuhamisha ile addiction, inapeleka hiyo addiction kwenye kitu kingine. Inaweza kwenda kwenye pedophilia. Pedophilia ni addiction ambayo mtu anakuwa hana hamu ya kufanya tendo la ndoa na mwanamke au mtu wa kawaida, ila hamu yake kubwa iko kwenye vitoto vidogo vya miaka 3, 4, 5. Ndo anasikia test. Lakini ilitokea kwenye pornography. Ilikinai pornography, ikaenda kwenye pedophilia, ikaenda kwenye necrophilia.
Wako watu wanaitwa, kuna addiction inaitwa necrophilia. Necrophilia ni watu ambao wamekinai tendo la ndoa kwa njia ya kawaida, ila wanaenjoy kufanya tendo la ndoa na maiti. Akipata maiti ndo anasikia afadhali kuliko mtu wa kawaida. Huyo alikinai huko, na ni wazazi walichangia kwa kuwapa watoto wadogo simu. Kwa hiyo simu kwa watoto wadogo ni sumu, ni kisu. Lakini pia watoto hawa wanatakiwa wafundishwe malezi ya kufanya kazi, wazoeshwe kufanya kazi, wasilelewe kama mayai. Wazazi wa leo wanahangaika sana na kutafuta house girl watatu, wanne, watano. Mwanangu sitaki afanye kazi, mwanangu nataka asome tu. Watoto hawafui, hawajui kufua. Wako mabinti hawajui kupika, wako mabinti hawajui kufanya kazi za mikono. Mpaka anamaliza shule, mpaka anamaliza chuo hajawahi kufua, afue hata nguo zake. Nguo zake zenyewe anafuliwa na house girl. Kupika anapika house girl. Hakuna siku mama anamruhusu binti au baba anamruhusu binti aingie jikoni. Kwa nini? Kwa sababu ya ma house girl. Mimi sitaki mwanangu apate shida. Mimi sitaki mwanangu ahangaike. Kwa nini mwanangu ahangaike wakati ma house girl wapo? Mimi nataka mwanangu asome tu. Nataka nikwambie hivi, mwanao akimaliza shule hataenda kuishi library. Kama itakuwa kwamba baada ya shule atabeba kitanda chake ataenda kukaa nacho pale library, ndio maisha yake yatakuwa yamezungukwa na vitabu, hapo sawa. Mwanao akitoka shule ataingia kwenye maisha ya kiraia, ataolewa na fundi garage ambaye ana maovaloli yenye magrisi na anataka weekend mkewe ayafue. Ndio maana leo kuna wazazi wa kizazi hiki wanaolewa sasa hivi hawajui kupika. Wazazi wa .com hawa hawajui kupika. Mpe chapati, mwambie wewe mume wangu, mume anataka kula chapati, mke wangu nipigie chapati. Huyo mama akipika chapati utakimbia. Kwa sababu ili uikate utasikia pa kama kibao hivi kinakatika. Ukiitafuna ni kama unatafuna ngozi ya tembo. Unatafuna mpaka mishipa inasimama hivi. Binti hajawahi kupika chapati. Siku zote anapika house girl. Hajawahi fundishwa. Watoto wafundishwe kazi za mikono. Usiwadekeze watoto eti kwa sababu kuna house girl, mwanangu asifanye kazi. Unamuua mtoto wako kwa mikono yako mwenyewe. Kuna siku akija kuface the real life atachanganyikiwa. Ndio maana wengine wanaingia kwenye madawa kulevya, wengine wanaingia kwenye ukahaba kwa sababu ya frustration. Ana face the real life, baba hayupo, mama hayupo, hakuandaliwa kukabiliana na maisha magumu. Aliandaliwa kuwa mkurugenzi, aliandaliwa kuwa boss. Sasa amefika kwenye real life, sio mkurugenzi, sio boss. Aliandaliwa kuwa mfanyabiashara mkubwa, amefika kwenye real life, sio mfanyabiashara mkubwa. Anaanza kulaumu wazazi. I wish babangu angenifundisha kufanya kazi za mikono. I wish mamangu angenifundisha kufanya kazi za mikono. Wewe wazazi na washauri, tuwalee watoto wetu katika njia nzuri, tuwafundishe kazi za mikono pia, hata kama tuna uwezo wa kuajiri wafanyakazi 10, wa kuajiri wa house girl 20, lakini bado mtoto afundishwe kupika, bado mtoto afundishwe kufua nguo zake, bado mtoto afundishwe kutandika kitanda chake, asifanyiwe hizo kazi na ma house girl. Aina ya tatu ya malezi inaitwa malezi ya kutelekeza, uninvolved au neglecting parenting. Haya ni malezi ambayo wazazi hawajishughulishi na watoto. Wazazi wako busy kutafuta hela. Hii ndo generation tulionayo sasa hivi. Wazazi wanakimbizana kutafuta shilingi, hawana muda na watoto. Moja ya kitu kikubwa ambacho the number one priority need of a child, kipaumbele cha kwanza, hitaji kubwa la mtoto ni nini? Ni upendo. It's the love from the parents. Wazazi wengi leo wanafikiri jukumu lao kubwa ni kutafuta ada, ni kutafuta pesa, watoto wasome vizuri, wale vizuri, walale mahali pazuri, basi. Hiyo inaitwa afya ya nje. Lakini kuna afya ya ndani. Watoto wanahitaji mahusiano ya karibu na wazazi. Wazazi wako bize, unakuta wamama anafanya kazi, akirudi nyumbani hana muda na watoto. Katoka kazini siku nzima hayupo, akirudi nyumbani badala ya kukaa na watoto na watoto ni wadogo, bado anamwachia dada ndo awalishe. Dada, mtoto amekula? Ah, mama bado sija. Basi muandalie chakula mlishe. Dada, mtoto ameoga? Ah, bado, basi nenda kamuogeshe. Dada, mtoto amevaa? Basi nenda kamvalishe.
Wazazi wako busy kiasi kwamba they don't have time to spend with their children. Na kwa bahati mbaya katika psychology wanasema the only time, una muda pekee unaoweza kuambukiza misuli ya nidhamu kwa watoto ni kipindi cha wakiwa wadogo. Wazazi wengi wanakoseaga, watoto wakishafika wakiwa teenagers ndio unakuta wazazi wanakuwa karibu, mwanangu leo ngoja nimpeleke tutoke outing, mwanangu ngoja leo tufanye moja nini. Wanaongea na watoto ambao wameshakuwa vijana. Watoto wakishakuwa vijana ina change. Kwa sababu kwenye psychology wanasema watoto wadogo wanaamini sana kile ambacho mzazi anasema kuliko mtu mwingine yeyote duniani. Kwa mfano mzazi akisema hii kitu fulani, hata kama mwalimu akija kufundisha tofauti, mtoto hatashika ya mwalimu, atashika ya mzazi, sio ya mwalimu. Kwa hiyo mtoto akiwa mdogo anaamini chochote ambacho baba amesema, chochote ambacho mama amesema. Lakini akishakuwa kijana inabadilika. Mtoto akishakuwa kijana haamini tena kile ambacho baba amesema au kile mama amesema, anaamini kile ambacho peers, ile grupu lake wanasema. Mtoto akishakuwa kijana anamuona baba kapitwa na wakati, mama kapitwa na wakati. Rafiki akimwambia bangi ni nzuri, anashika ile ya rafiki, bangi ni nzuri, anaacha ile ya mama, bangi ni mbaya. Kwa hiyo nataka ujue hiyo, hawa vijana ukitaka kuwa time wawe na maadili mazuri, anza nao kutokea chini, watashika zile values zako. Ndio maana kwenye Biblia wanasema mlee mtoto wako katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atakapokuja kuwa mtu mzima.
Habari njema kwa wana Dar es Salaam na vitongoji vyake. Mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi wa kanisa la Warehouse Christian Center WCC anakukaribisha katika ibada za maombi na mafundisho yenye nguvu za Mungu.
Namkataa shetani na kazi zake, Na kazi zake.
Namkataa kazi zake zote.
Jumapili hii saa 1:30 mpaka saa 3:30 asubuhi ibada ya kwanza, na saa 4 kamili hadi saa 6 mchana ibada ya pili, na Jumanne saa 10:30 hadi saa 12 kamili ni Bible Study, kulichambua neno la Mungu kwa kina. Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.